Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni PPRA yabaini upotevu trilioni 1.8, yataja ukosefu wa uwajibikaji, ufanisi, uwazi, uadilifu, serikali kuwajibisha watakaokwepa mfumo mpya wa ununuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mkongo wa Taifa kuiunganisha Afrika ulianza Kenya, Burundi, Rwanda na sasa Uganda, pia Malawi, Zambia tayari wameunganishwa. Habari katika ukurasa wa 3. Uswizi, Ireland zatoa bilioni 50 kunusuru kaya masikini milioni 1.3. Habari katika ukurasa wa 18. Umi kisukari ni chanzo magonjwa ya moyo, figo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali kuruhusu mabasi kusafirisha abiria saa 24. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Msigwa aja na ari mpya, wizara ya furaha. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumamosi leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mbinu kuepuka maradhi ya moyo, kasi yake yazidi kuwa tishio, wagonjwa wakiongezeka hadi milioni 3.5, vijana hatarini zaidi. Wataalamu wataja mambo ya kuzingatia ukiona viashiria hivi, uwahi kwa uchunguzi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika shilingi bilioni 661 zapigwa kwa stakabadhi za kughushi. Habari katika ukurasa wa 5. Mitambo 7 ya umeme da mibovu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Benki ya Dunia yachunguza madai ya mauaji Ruaha, ni kuhusu wananchi kuuawa, kudhalilishwa hifadhini, yaunda timu. Madai hayo yaliwahi kutolewa na marehemu Mtenga bungeni, serikali ikatoa ufafanuzi wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ripoti maalum miaka 62 ya mateso kwa wajawazito, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simbachawene akemea viongozi miungu watu, habari katika ukurasa wa pili. Chadema yapendekeza katiba mpito kabla ya uchaguzi, habari katika ukurasa wa 3. TANESCO yapewa kibano kukatika kwa umeme, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika watatu wafariki katika mapigano wakulima na wafugaji, habari katika ukurasa wa pili. Mahojiano maalum sehemu ya pili, bosi mpya CMA na mikakati ya utatuzi wa migogoro, habari katika ukurasa wa 4. Uswizi yaipatia Tanzania bilioni 50 mpango wa TASAF, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Jumamosi ya leo. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Yanga kamili kuvunja rekodi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni taasisi 12 za umma zawekwa kitanzini. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imetakiwa kuzichunguza taasisi za umma 12 zilizobainika kusababisha hasara ya shilingi bilioni 8.77. Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Hassan Chande amesema wahusika wote watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria kwa kuwa vitendo hivyo ni sawa na uhujumu uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Majaliwa aipa kazi maalum uhamiaji, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania yanadi utajiri wa madini mkakati Ufaransa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika naibu waziri wa madini Dr. Steven Kiruswa Amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye madini mengi yakiwemo madini mkakati ambayo mahitaji yake yanazidi kuongezeka. Habari katika ukurasa wa 8. Tamko la TMA mvua za El Nino, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ongezeko la wagonjwa wa moyo la mtesa Waziri Ummy, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vigogo TANESCO wapewa saa 72, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika UWT na mkakati wa kuboresha vitendo vya uvunjifu wa maadili. Viongozi wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wanaendelea na ziara katika mikoa mbalimbali kukagua miradi ya maendeleo kwa wananchi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Usiyojua kuhusu binti mwenye ulemavu Rosie, ustawi wa mtu mwenye ulemavu nchini ni muhimu katika kuleta maendeleo yenye uwiano katika jamii kama ambavyo katiba. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Simba Yanga za chochea wenyeji AFCON 2024, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima, ikiwa leo ni nakala ya wanawake. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa aeleza mambo 10 walinzi wa mipaka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Wagonjwa wa moyo Tanzania waongezeka, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Umeme, Waziri Kapinga aipa TANESCO saa 6, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Biteko ataka malalamiko ya wananchi yasikilizwe na kufanyiwa kazi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele limeandika Yanga kuandika historia CAF leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni watajuta kuja GAMONDI mastaa wala kiapo wataka heshima rekodi Afrika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. ROBERTINHO abadili upepo Simba ya pania Singida Big Stars, hakuna kulala. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga vs El Merreikh, mchezo unapigwa leo Jumamosi saa 1 kamili usiku jijini Dar es Salaam, uwanja wa Azam Complex. Simba vs Power Dynamo, mchezo unapigwa kesho Jumapili saa 10 kamili jioni jijini Dar es Salaam, uwanja wa Azam Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika Namungo Mashujaa vita nzito, Dar City yabeba ndoo RBA, Mbeya yaanza upya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tano za Yanga zaitisha Ihefu, hadithi mpya ya mwanamke ndani. Lakini pia gazeti hili limeandika Edo Kumwembe kutoka DJ ahadi Onana, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. EPL moto wake, mambo ni moto weekend hii kwenye ligi kuu ya England, ukizubaa unapigwa. Ni Tottenham versus Liverpool, mchezo unapigwa leo Jumamosi saa 1:30 usiku. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Jumamosi ni Geita versus KMC, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Nyankumbu, Geita. Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya habari, na mikononi mwangu ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo limeandika Yanga mguu sawa makundi Afrika, Samia awapongeza Ramadhan Brothers, yaliyoipa Tanzania AFCON 2027. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika upo nyonyo wambeba Fina, habari katika ukurasa wa 21. Neuer arejea Bayern Munich, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga kamili kuvunja rekodi, haijacheza makundi Afrika kwa miaka 25, serikali yaomba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Dynamo zatishana Afrika, habari katika ukurasa wa 23. Napoli hatukupanga kumkashifu Osimhen, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.